Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanasema Udada Foundation ni moja kati ya foundation ambazo VANESSA MDEE ameamua kuzianzisha right now, na ni moja kati ya foundation ambazo lengo lake ni kuhakikisha kuwa dada zetu wanakuja kuenjoy maisha miaka kadhaa inayokuja, especially katika nyanja ya elimu zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo VANESSA MDEE ameamua kuvifanya, ameamua kutembelea Arusha, ukiachana mbali na Lushoto na Dodoma ambapo aliweza kuzitembelea baadhi ya shule kadhaa baada ya kwenda kufanya show yao ile ya In Love and Money Tour ambao walikuwa wanaiendesha. Sasa hivi ameamua kufanya kitu kikubwa zaidi nchini Tanzania katika mkoa wa Arusha mara baada ya kutembelea pale na kuweza kuwasaidia kitu ambacho hawakuweza kutegemea hata kidogo. Moja kati ya shule ambazo zimeweza kupata hiyo fursa ya kuweza kutembelewa na VANESSA MDEE ni shule ya Arusha Girls Secondary School, na kati ya vitu vikubwa ambavyo vilikuwa ni changamoto kwenye maisha yao pale shuleni ilikuwa ni changamoto ya umeme katika ile shule. Sasa VANESSA MDEE ameamua kuwa mstari wa mbele kabisa kupigana mpaka kuhakikisha kuwa shule hiyo imejipatia umeme, na ambacho ameweza kukifanya bwana kimekuwa ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa mtu yoyote ambaye anasoma pale na kwa jamii nzima ya wazazi ambao wameweza kuwapeleka watoto wao pale, kwa sababu ameweza kutatua tatizo ambalo ingewachukua muda kuweza kulikamilisha lile tatizo lao. Alichokifanya ni kwamba ameweza kuongea na shirika mojawapo ama kampuni ambayo inajihusisha na usambazaji wa umeme kwa njia ya solar energy ambayo ilikuwa inapatikana pale pale Arusha. Akafanya mkakati pia kuweza kumpata district commissioner, yaani mkuu wa wilaya wa Arusha, ambaye pia alibahatika kuweza kumpata. Na walichoweza kukifanya ni kwamba VANESSA MDEE kutokana na moyo wake na nguvu yake aliweza kuorganize kila kitu kiweze kukamilika, na at the end ile kampuni ikawa imeenda kufunga hizo sola za umeme katika ile shule kuanzia madarasani mpaka katika mabweni ambayo wadada wale huwa wanaishi. Na inasemekana kuwa ni zaidi ya madarasa matano ambayo yameweza kufungwa hiyo sola kwa ajili waweze kujipatia mwanga wa kujisomea nyakati za usiku, na pia katika mabweni ambayo wameishi pia ama wanaishi kila inapoitwa leo, ameweza kujipatia nafasi pia ambayo wameweza kutembelea na kuweza kufanya pia utaratibu wa kuweza kufunga hizo sola. Mpaka sasa hivi VANESSA MDEE ameweza kuconfirm kwangu HB HAS_BILLION na kusema kuwa tayari ameweza kukamilisha hilo jambo na litaweza kukaa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa hivi. Ni project kidogo ambayo ni kubwa. Sasa tukisema tunapiga mahesabu kuanzia leo ambao ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mpaka miaka 5 ijayo, maana yake itakuwa ni 2019, 20, 21, 22, 23 mpaka 2023 ndo project itakapokuwa imemalizika. Itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu mtu ambaye yuko mwaka wa kwanza sasa hivi, yani form 1, atakuwa ameshamaliza O level, na mtu ambaye tayari yuko form 5 pale atakuwa ameshamaliza elimu ya sekondari. HB HAS_BILLION. Bwana, mimi niseme congratulations to VANESSA kwa kila ambacho ameweza kukifanya. Endelea kutuni ndani ya HB TV kwa kusubscribe, kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho inajitokeza baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa umeungana nami HB HAS_BILLION masaa 24 kwa ajili ya update pamoja na habari ambazo zinakuwa zina make headlines, yani zinakuwa zinachukua vichwa vya habari zaidi Tanzania na nje ya mipaka pia ya Tanzania. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.